Sasa kifungu cha 162 kifungu cha pili kinasema ni lazima masharti hayo yasainiwe na kila chama na kila mgombea na serikali na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Maana yake na pili yazingatiwe, maana yake chama kisiposaini kanuni za maadili hizo hakitaruhusiwa kushiriki uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Na sio kwamba hakitaruhusiwa kushiriki uchaguzi tu utakaofanyika mwisho wa mwaka huu na chaguzi zingine ndogo zote zitakazofanyika katika kipindi hiki mpaka 2030, Mungu akitujalia kufika salama. Kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakijasaini kanuni za maadili hayo. Maana yake kwa mujibu wa sheria na kanuni ni automatic kwamba hakitaweza kushiriki uchaguzi kwa sababu chama chenyewe hakitaweza kupata fursa kuteua wagombea kwa sababu hajakiri kusaini kanuni za maadili hayo. Na hata wagombea wao ukisoma kanuni namba 20 na kanuni namba 26 na kanuni namba 31 ya kanuni za uchaguzi wa rais na madiwani ambazo zimeshachapishwa, ni kwamba inasema mgombea wa chama cha siasa anagombea nafasi ya kiti cha rais, anagombea nafasi ya ubunge, anagombea nafasi ya udiwani, atapaswa kabla ya kuteuliwa kujaza fomu namba 10 ambayo inaonyesha kukiri na kuyatii kanuni za maadili ya uchaguzi, ambayo kama chama hakikusaini maana yake mgombea wake hawezi kupewa hiyo fomu namba 10 kwa sababu chama chake kitakuwa bado hakijakubali kanuni hizo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kusema tunashukuru sana, tume sasa tuko tayari.